Kwa majina naitwa Mary Kigosi, ni afisa uhusiano Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia ni taasisi ya serikali ambapo jukumu lake kubwa ni kuishauri serikali kuhusiana na masuala yote ya sayansi, teknolojia pamoja na ubunifu. Lakini katika hii wiki ya ubunifu, sisi kama COSTECH ni tumeshirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika maandalizi ya hii wiki ya ubunifu, ambapo sasa katika hii wiki ya ubunifu kuna washiriki wale wa Makisatu wa miaka toka tulivyoanza 2019, ambapo wale washiriki wa Makisatu wao huwa wakipatikana, then mwisho wa siku wanaletwa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kuendelezwa. Kwa hiyo COSTECH inadili na masuala yote ya sayansi, teknolojia na ubunifu, na tuna mfuko wa sayansi, teknolojia na ubunifu ambao wenyewe hutumika sasa ni mfuko wa taifa wa serikali maarufu kabisa kwa ajili ya kuendeleza wabunifu pamoja na watafiti. Kwa katika hii wiki ya ubunifu sisi kama COSTECH tumekuja of course katika banda huku hatuwezi kukaa na wale wabunifu, lakini wamepewa space ambayo iko umu umu kwenye haya maonesho. Kwa hiyo kwa sisi hapa kuna vitengo mbalimbali ambavyo vinaelezea kuhusiana na COSTECH inafanya nini, lakini katika hii wiki ya ubunifu tuna ukumbi mama wabunifu ambao huwa tunalea vijana toka wakiwa wana idea mpaka kufikia hatua ya kubiasharisha, lakini pia tuna atamizi ya DTBI ambayo na yenyewe huwa tunawalea wale sasa wabunifu ambao wametoka wakiwa wana idea lakini imefikia katika hatua ya kubiasharisha. Kwa hiyo sasa pale katika hiyo atamizi yetu tuna wabunifu mbalimbali ambao huwa tunawapa space kwa ajili ya kuwa na ofisi, lakini pia tunawatrain namna ya kumarket zile biashara zao au bunifu zao. Lakini pia huwa tunatoa fandi kidogo kwa ajili ya kuweza kuendeleza, na hizo fandi tunazipata kutoka serikalini, lakini pia tunapata kutoka katika wale dona kutoka nchi nyingine za nje. Asante.